Tunakutana tena leo kwa niaba ya chama. Aliyejitokeza kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kujiuzuru kwenye chama chetu ni mtu mmoja mpaka sasa hivi, na leo amekuja kwa ajili ya mfumo wa kurudisha, kwa sababu tulitoa ratiba kwamba tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Tulikuwa tarehe 24 tukutane kama kamati tendaji kwa ajili ya kuangalia waliochukua na kurudisha, lakini kutokana na ratiba inavyojifunga, sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa ipate siku 5 kabla ya uchaguzi wenyewe fomu kutoka kwa wagombea kupitia vyama visiokuwa vyama, na maana mgombea asikuwa mbunge. Sasa ukichukua tarehe zinakuwa zinasigana na fomu sasa hivi inachukuliwa Dodoma, makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kamati tendaji itakaa tarehe 20 kupitisha jina la mgombea. Atakayejitokeza baadaye, whatever, kama atarudisha kabla saa 6 usiku ya leo, tutakuwa labda na wagombea wengine, lakini mpaka sasa hivi mgombea wetu bado amejitokeza mmoja na ndio anayerudisha fomu.
Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza nimerudisha fomu yangu ya maombi ya kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kikubwa ninakiomba chama changu kiweze kuniteua kuweza kugombea nafasi hii ili kuweza kupeperusha bendera na kuweza kupata spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nina uwezo, vile vile nina sababu muhimu. Uzoefu ninao wa kutosha, ndugu zangu. Kwanza kabisa, katika safari yangu ya kimasomo nilikuwa kiongozi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Niliwahi kuwa mbunge wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye niliweza kuwasilisha matatizo ya wanafunzi wenzangu na kuweza kuyatatua ipasavyo. Vile vile katika mwaka 2020 niliweza kugombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi mkoani Tanga. Hivyo nina uwezo wa kutosha na pia nina taaluma ya kutosha, kwa sababu pia nimesomea sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Nina shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo uzoefu wa kutosha ninao na ninaweza hii nafasi. Kipaumbele changu cha kwanza kabisa nitaenda kuhakikisha kuwa mihimili yetu mitatu inaweza kuwa na ushirikiano. Nikimaanisha kuwa mahakama yetu, bunge letu na serikali yetu inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na tunaona kabisa katika nchi yetu kwa sasa kulitokea mtafaruku. Hii inaonyesha kabisa hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mihimili yetu hii mitatu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nitaenda kuhakikisha kwamba hii mihimili inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.